Naam, maudhui ya uzalendo katika tamthilia Wema Hauozi gredi ya 8. Uzalendo ni hali au fikira ya mtu kuwa tayari kufa kwa ajili ya uhuru na usalama wa nchi yake. Aidha, uzalendo pia ni hali ya mtu kuipenda nchi yake kwa dhati sana. Hivi ndivyo maudhui ya uzalendo yanavyojitokeza katika tamthilia lengwa. Kwanza, Sheila anamwambia Dama alisikia wazazi wake wakisema eti baba alionyesha uzalendo kwa kuhamia mtaa mwingine baada ya kupoteza kazi na kuwa anasikitika kuwa Mabula hatakuwa katika sherehe ya mashujaa. Pili, tunapata kwamba Temba anasema kuwa jambo ambalo Mabula alifanya lilikuwa kwa maslahi ya taifa, ikiashiria uzalendo. Tatu, tunapata kwamba Temba anadhihirisha maudhui ya uzalendo anapomwarifu Mabula kwamba taifa linawategemea hao mashujaa wachache wa ukweli. Mabula ana bahati amekwisha kuingia miongoni mwa mashujaa wa kweli. Pia tunapata kwamba Bibuba anamweleza Mishi kuwa wamesahau wazee wao waliupigania uhuru wao kwa sababu ya kutaka usawa. Hali ya wazee kupigania uhuru inaonyesha uzalendo kwa taifa lao. Pia Bibuba anamweleza Mishi kuwa Mabula ni shujaa wao kwani alijitoa mhanga kwa ajili ya taifa lao. Anaonyesha uzalendo wake Mabula kupitia kauli hii. Pia Bibuba anatuarifu kuhusu uzalendo wa Mabula kupitia kauli yake kwamba Mabula ana jina zuri na watu wanamsema vizuri na pia kumwona shujaa wao. Tukiongezea tunapata kwamba Hiza anamshukuru Mabula kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wanafahamu na kuamini kuwa huduma kwa taifa ni wajibu wao. Ni wajibu wa kutumikia umma na sio fursa ya kujitajirisha. Hivyo ndivyo maudhui ya uzalendo yanavyojitokeza katika tamthilia. Asanteni.